Wanajubilee, Wanajubilee TV, wanabunge ya wanageto TV. Kitu ya kwanza, leo ni siku yangu ya kwanza kukaa mbele ya mapresident wawili. Hiyo inamaanisha Raila na Uhuru Kenyatta ndio main hustler na wasafara wale wanaangalia wasafara wa chini. Ni kweli si kweli? Mimi sina mengi, lakini ile kitu nataka kusema kwa watu wa Jubilee ya kwamba juzi niliongea kama nimekasirika. Kwa sababu gani? Yes, mimi sio mtu wa ODM. ODM baba yangu ni Raila Amolo Odinga ndo na defend. Na juu baba aliniambia lazima ni defend Uhuru mali anapigwa, baba akiniambia Gaucho ruka na ruka. Nikishavunjika ndo namuuliza baba nilikuwa narukia nini? Lakini lazima niruke ya kwanza. Nasema hivi, hata kama wamedharau Uhuru Kenyatta aje, awange replace Uhuru Muigai Kenyatta, former president, eti na mtu anaitwa Sabina Joy. Sio Sabina? Ni Sabina Joy ama ni Sabina Chege? Ni Sabina Joy ama Sabina Chege? Mungemtafutia mtu ambao ako na integrity, si mtu anajua hizi room zingine mingi kuliko maisha yake. Wanajubilee ria, wanajubilee TV. Mimi kama bunge president nasema mbele ya former president, unajua mimi ndio President Uhuru Kenyatta anafaa apige picha na mimi kwa sababu mimi bado niko kwa kiti. Ni kweli si kweli? Nasema hivi Mr. President, naomba wewe na president wangu Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, msiwachane kwa sababu uhasama ambayo ilikuwa chuki ya Wakikuyu na Wajaluo ilianza kitambo. Lazima mukae pamoja ili tuendelee kuwa wasichana wa Kikuyu na Wakikuyu pia wafanye biashara kwa hizi nchi zingine. Ni kweli si kweli? Na mimi nasema jana niliona jamaa mwingine ako na ndevu amepiga dai akinisaliti kwa ule president bandia. Mimi pia nataka nisaliti huo jamaa ambaye alinunuliwa na Raila Odinga akiuza mbuzi, anaitwa sijui Adwan nini? Anaitwa Adan nini? Kama si Raila Odinga, Duale angefanya biashara ya ubroka ya mbuzi. Raila ndiye alimtoa kwa mbuzi, akamweka mtu, Uhuru Kenyatta akamweka waziri. Leo anatumia Wasomali kumaliza biashara ya Wakikuyu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Alafu mtu mwingine anazunguka na koti kubwa anakaa kama mtalikazo, anaitwa Gachagua, eti anazunguka zunguka akitusi President Uhuru Kenyatta. Mimi nasema hivi, mimi kama bunge president, sisi tutasimama na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta mpaka Mwenyezi Mungu arudi. Na namalizia nikisema hivi, mimi na watu wa bunge wote Kenya mzima, baba, maisha wa imeshinda vijana. Juzi nikishikwa wakinipeleka kwa hizi jela, walinipeleka Central, nikapata vijana wengi Central wanashikwa juu ya dawa ya kulevya na ulevi. Kwa sababu gani? Wako frustrated na life, sasa wanakunywa pombe ili wasahau wanafaa wakuwe na familia. Mimi nasema President Uhuru Kenyatta, usiwache jamii ya Central walikoniwa. Saa hii ukienda Kirinyaga Road, biashara zote ni Wasomali na Wahindi. Eti Wakikuyu wako mlango wanauza mask, na sisi tunajua Wakikuyu ndio watu wa biashara. Mimi nasema wanajubilee ria, wanajubilee TV. Mimi huyu kama si Raila Odinga, mimi singejulikana kwa sababu mama yangu alikufa akiuza chang'aa. Leo Raila Odinga amefanya mpaka Duale na Gachagua wanaweza niongelelea. Simpigie Raila Odinga makofi. Na mimi namalizia nikisema hivi, juu unga wameweka juu Mr. President. Bei ya unga iko juu, sukari imetushinda, trust pia hakuna, inamaanisha watu wa ghetto kushikwa na ukimwi ni rahisi. Mimi nasema hivi, mimi kama bunge president, juzi nikifungua bunge ya Roysambu, watu waliniambia nataka tu support yenu kidogo, sisi tutakuwa kwa maandamano kwa sababu watu wale wako na shida. Ni kweli si kweli? Na namalizia nikisema huyu jamaa anataka kumaliza biashara ya Wakikuyu ya manyumba. Kwa nini ana insist kujenga manyumba na watu wa Kenya bado wako na njaa? Tunaona hiyo Ruto 18 Walisema ya kwamba Raila Odinga anataka kumaliza biashara ya Wakikuyu ya manyumba. Leo yeye anasema ya kwamba lazima utoe pesa ya kujenga nyumba na nguvu. Watu wa Korogocho wamekuambia wanataka nyumba, watu wa Dandora wamekuambia wanataka nyumba, watu wa Kayole wamekuambia Ruto, wacha kukonu wa Kenya. Mimi kama ghetto president naomba president wangu Raila Odinga na Kalonzo Musyoka na Uhuru Kenyatta msimame na mimi na msimame na bunge, kwa sababu vile wanavuruga Jubilee sasa hivi wameanza kuweka kibaraka yao pia ingie ndani ya bunge. Mimi nataka support yenu. Mimi pia nikikuja kama hapa na kuwa na gari kidogo, hiyo lunch yako gari kidogo ambayo nakaa juu nikitembelea watu. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana Gaucho, asante sana. Ndio huyo sasa ameenda kupigwa picha. Asante sana, thank you so much. Hiyo ni mtisha kwa vijana wetu, wakaribie Gaucho, waelewe siasa ya Kenya na vile ya mtaa. Atawafunza na anafanya siasa ya maajabu kwa sababu yeye ni mwanaazimio halisi. Nataka sasa nimwalike Mkenya mwingine ambaye tunamheshimu, amekuwa katika uongozi wa Kenya hii kwa muda, hajawasaliti.